بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Anasema tuko katika arkani za nikahi. Tulikuwa katika masala ya sigha, anaendelea anasema wa yushtaratu ta'ayyunu zawjaini, na ni sharti kujuana mume na mke, ima wajuane kwa dhati kuwa huyu ndo mke wangu nitakayemuoa na huyu ndo mume wangu, au kwa jina au kwa nasaba. Shafahamu eh? Falau qala zawajtuka ihda banati, lau wali kamwambia mume nimekuozesha mmoja ya mabinti zangu, lam yasih, haitosihi. Wakadha, na hukumu ndio hiyo hiyo kuwa haitosihi. Lau qala walahu banatun, na yeye ana mabinti, zawajtuka binti, lam yasih, yeye ana mabinti alafu akamwambia nimekuozesha binti yangu, haitosihi. Wa in kunna albawaqi min banatihi muzawwajat, hata kama itakuwa wale watoto wa kike waliobakia wote wamefanya nini? Wameolewa. Yeye anaambia nimekuozesha binti yangu, yeye ana binti wanne, binti mmoja ndo hajaolewa, watatu washaolewa, pia haitosihi kwa sababu hajamainisha. Walau kana lahu bintun wahida, lau akawa na binti mmoja tu yeye, faqala zawajtuka binti, saha, hapo itasihi huwa ana binti mmoja tu. Walau qala zawajtuka Fatima, na lau akasema nimekuozesha Fatima, walam yaqul binti, na hakusema binti yangu Fatima, walahu bintun wahida, na yeye ana binti mmoja ismuha Fatima, lam yasiha nikah, ndoa vile vile itakuwa nini? Haikusihi. Ushafahamu kwa nini? Kwa sababu kuna mafatima wengi. Wakasema tu nimekuozesha Fatima, kuna Fatima wengi, inaweza kuwa ni binti yake, inaweza kuwa ni mtu mwingine akamkusudia, ndio maana haiswihi. Lakini akisema nimekuozesha binti yangu Fatima, tayari ushafahamu, kashaifunga pale. Anasema walau nawayaha, na lau wakawa wametia nia wote wawili, yule wali akisema Fatima akamkusudia binti yake, na yule mume akaitikia kuwa nimekubali kumuoa Fatima, akamkusudia mtoto wa yule wali. Anasema qata'a al-iraqiyuna wal-Baghawi bisiha, watu wa Iraqi, maulama wa Iraqi, shafahamu bwana, na nani al-Imam al-Baghawi, wao wote hawa wamesema kwa nini inasihi. Wa Ibn Sabbagh, na huyu bwana al-Imam Ibn Sabbagh Abu Nasr Abd Sayyid Ibn Muhammad al-Baghdadi, yeye huyo bil man'i, kwa kukataa, yeye amekata kuwa haiswihi. Shafahamu bwana. Kwa hiyo waliokubali ni watu wa Iraqi, akiwemo al-Imam al-Isfiraini, Al-Qadhi Abu Tayyib Al-Mawardi, Al-Mahamili, Al-Bandaniji, Abu Ishaq na wengineo. Hao wote wamesema bwana imeswihi, maadamu mume kamkusudia maalumu na wali kamkusudia mwanamke Fatima maalumu, inaswihi. Lakini mu'tamad ya madhhab haiswihi, ambayo ndio kaeleza Ibn Sabbagh na wengineo. Qala fil Aziz, amesema al-Imam Rafi'i katika kitabu chake Al-Aziz wa Rawda, na Imam Nawawi kasema katika Rawda. Rawda ni mukhtasar ya Aziz. Wa huwa qawiyun, na huko kusema kuwa haiswihi ni kauli yenye nguvu.
Vile alivyosema Ibn Sabbagh kuwa haitoswihi, basi anasema ni nini? Wa huwa qawiyun, ni kauli qawi. Walau awqa'a al-aqd. Haya masala mengine sasa, huku tushafahamu masala yashapita. Kuna khilafu baina ndani ya madhhab, kuna khilafu, lakini mu'tamad kuwa ndoa haiswihi. Mfahamiana hapo eh? Walau awqa'a al-aqda wa huma hazilani, na lau wakaitusha ndoa, maana yake wakaileta sigha ya aqdi ya kuozesha na kukubali, hali ya kuwa wahuma hazilani, hali ya kuwa nini, wanafanya maskhara. Anasema sahha al-aqdu, ndoa imefanya nini? Imeswihi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, vitu vitatu kweli yake ni kweli na maskhara yake vile vile ni kweli. Mojawapo ni kuozesha, kuacha na kuacha huru mtumwa. Haya mambo matatu ukifanya kwa maskhara, ukifanya kwa kukusudia, tayari anatuka. Umefahamiana eh? Na wako baadhi ya ulama wamesema kuwa haiswihi ikiwa wamefanya maskhara, lakini hiyo ni kauli dhaifu. Mu'tamad ya madhhab ni kuwa maadam wamefanya maskhara na Mtume sallallahu alaihi wasallam kashasema hivyo, shaswihi. Wayushtaratu, na katika sharti vile vile za aqdi au za sigha, an la yakuna muallaqan, isiwe imetundikwa, isiwe imefanya nini, imetundikwa. Akatoa mfano akasema, falau bushira biwaladin, lau kabashiriwa mtoto. E bwana, wewe umepata mtoto. Mke wake alikuwa mjamzito, kakaa pahala, bwana analetwa habari, bwana wewe, habari njema, mke wako apata mtoto. Kwa hiyo baada ya kubashiriwa akasema, in kana untha faqad zawajtukaha, kwa bwana, kama huyu mtoto aliozaliwa ni wa kike, nimefanya nini? Nimekuozesha. Au sura nyingine anasema qala in kanat binti taluqat, ikiwa binti yangu ameachwa, wa'tadat, na akawa amekaa eda akamaliza, faqad zawajtukaha, basi nimekuozesha. Anasema nini? Lam yasiha, haitofanya nini? Haitosui. Kwa nini? Kwa sababu kafanya taaliq. Taaliqi katika kuozesha haiswihi, lakini taaliqi katika talaqi inafanya nini? Inaswihi. Ikiwa utatoka basi nimekuacha, utafahamu. Lakini katika kuozesha haiswihi taaliq, fahamu eh? Wayushtaratu, na inasharatizwa vile vile, an la yakuna muaqqatan, kuwa ile aqdi isiwe imewekewa muda, kwa nimekuozesha kwa muda wa mwezi au muda wa mwaka au muda wa siku. Falau aqatahu ahaduhuma, lau akaweka wakati mmoja wao, wali au mume, bimuddatin ma'lumatin, kwa muda wenye kujulikana, au majhulatin, au usiojulikana, lam yasiha nikah, ndoa haifanyi nini? Haiswihi. Ushaika taaqiti tu, ushafahamu, haifanyi nini? Haiswihi. Ndio maana tunaita ile ndoa ya gani? Ndoa ya mut'a. Ndoa ya mut'a haiswihi kwa sababu ya kuweka nini? Ya kuweka wakati katika akdi, fi sulbi al-aqdi, pale wakati wa kuozesha. Ama mmepanga pembeni, mkaja hapa akaozesha kawaida tu, sharti iko pembeni tu huko, haihusiani, ndoa imeswihi. Ushafahamu bwana, japo ni makruhu, lakini ndoa itakuwa imefanya nini? Imeswihi. Naam.
Mimi bado sijaelewa ndoa inasihi vipi hali ya kuwa tumefahamiana kabisa baada ya kuwezesha na kuoa. Inasihi vipi?
Inaswihi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mambo matatu hata mzaha wake ni kweli, maana yake ni inafanyiwa kazi eh?
Hakuna mashahidi, hakuna mashahidi.
Ndio atakuwepo. Maana yake wapo watu hivi mkataniana watu wawili na wengine wako wanasikia. Utafahamu bwana. Na hayo sana tunayo sisi hata huku kwetu. Kwa mtu mkionana mnasalimia baada ya kuzungumza kidogo tu, ah, huyu bwana mkwe wangu, huyu bwana mmemwozesha mtoto wangu au mtamuozesha. Sasa mambo kama haya usije ukaingia katika maskhara ikawa kweli. Fahamu eh? Anasema Wayushtaratu an yakhlu an kulli shartin yakhillu bimaqsudi nikah, na inasharatizwa kuepukana sigha ili kusihi ndoa ile akdi iepukane na nini? Na kila sharti yenye kuharibu makusudio ya ndoa. Makusudio ya ndoa ya asli ni nini? Alwatu, kuundama. Kwa hiyo kukiwa na sharti yoyote yenye kupinga makusudio hayo, ndoa itafanya nini? Haiswihi. Kwa hiyo mathalan mtu anamwozesha wali, anamwozesha mtu, anamwambia nimekuozesha binti yangu kwa sharti usimuingilie ila mara moja tu kwa mwaka, au nakuozesha binti yangu usimuingilie kabisa. Fahamu? Haiswihi, kwa sababu makusudio ya ndoa nini? Alwatu. Falau qala zawajtuka bisharti an tutalliqaha, na kuozesha kwa sharti umwache. Sasa faida gani ya kumwoa? Tamam. Au bisharti an la tataaha, au kwa sharti usimwingilie. Lam yasih, haitosihi. Naam.
Sasa wale wanaooa watoto wadogo pale imewekwa
Ukioa mtoto mdogo hukabidhiwi yule mke, hupewi yule mke mpaka afikie umri anaweza kustahimili kuingiliwa. Mfahamu hapo eh?
pengine ukiwa tumeoa ile kuna kuja sasa nyumbani tukapika.
Hatukuamini. Hupewi mpaka afikie umri, sasa anaweza kustahimili ndio utapewa. Kama unataka kufanyia mtu kufanyia kazi zako za nyumbani, mweke mfanya kazi, sio uoe. Sawa hapo eh? Walau sharata al-aqidu al-khiyara fi nikahi batala, na lau akaweka sharti yule mwenye kuoa, mwenye kufunga ile ndoa akaweka sharti ya khiari, kama katika kununua, unaenda kununua kitu unaweka sharti, bwana nachukua hichi, lakini nikiona kina tatizo ndani ya siku 3 nafanya nini? Narejesha. Hii inaitwa nini? Shartul khiyari. Mfahamu? Katika ndoa hakuna khiari, kwa sababu akdi ya ndoa nini? Biluzum, ukishafanya ishalazimika, hakuna khiari ndani yake. Tofauti ya bai'i na mengineo kuna khiari. Anasema batala, itabatilika, haitoswihi. Shafahamu? Batala, itabatilika ndoa. Kwa Imam Abi Hanifa anasema ndoa imeswihi, lakini ile sharti imekuwa nini? Lahu. Ile sharti ndio inabatilika, ndoa imefanya nini? Imeswihi. Anasema walau sharata an la yatazawaj alaiha, lau akaweka sharti kwa nakuozesha binti yangu lakini usimuolee mke mwingine, au la yunfiq alaiha, au kuwa usimlishe, au la yatasarra alaiha, au asiende kwa mke mwingine kama anaye. Naam. Nini?
ولو شرط الخيار في المهر، ولو شرط الخيار في المهر بطل المهر دون النكاح.
Ala, hii kwangu iko mbele. Baada ya hiyo ndio inakuja hiyo. Shafahamu? Haya. Kwa hiyo fateni hii yangu mie. Walau sharata an la yatazawaj alaiha, kuwa asimuolee, au la yunfiq alaiha, au asimlishe, au la yatasarra alaiha, maanake asiende kwa mke mwingine. Anasema sahha nikahu wa fasada shart, ndoa imeswihi na ile sharti imekuwa nini? Imekuwa fasid, imeharibika. Shafahamu bana, imefanya nini? Imeharibika. Wal musamma, na ile mahari yaliyotajwa pale pia yashafanya nini? Yashaharibika. Kwa yatatoa nini? Mahrul mithli. Atatoa nini? Mahrul mithli. Walau sharata alkhiyar fi almahri batala almahru duna nikah, lau kaweka sharti ya khiyari kwenye mahari. Ushafahamu bana, umepokea mahari lakini kwa khiyari ya siku 3. Ile mahari uliopewa labda ni kitu unataka ukitizame, inaweza kuwa kina aibu au nini. Anasema akdi imeswihi lakini mahari mfanya nini? Yamebatilika. Kwa hiyo italazimika nini hapo? Maharul mithli. Italazimika nini? Maharul mithli. Habari imekwisha. Anasema yule Wali anaambia nimekuozesha binti yangu kwa mahari. Yule mume anasema nimekubali kutoa mahari. Mfano ametoa mahari ya kitu, mfano simu. Ushafahamu bana? Kwa yule wali anaweka khiari, nimekuozesha binti yangu kwa mahari hayo, lakini kwa sharti ya khiari. Maanake ndani ya siku 3 utaangalia hiyo simu nzima. Umefahamu hapo? Kwa hiyo akdi imeswihi, lakini kilichobatilika nini? Mahari. Kwa hiyo badala ya mahari ile anatakiwa atoe nini? Maharul mithli. Habari imekwisha. Mfahamu? Naam.
Sasa mfano unakwenda kuposa mtoto mdogo, inachukulia kwamba kuridhisha wala wala kuna kuambia ndani kuchelewa
Una khiari wewe sasa, ima muache au endelee nayo. Mfahamu?
Wanazungumza kwamba ile bikra haitoi sasa kwa kuingilia sasa, hata kwa njia nyingine sasa kwa upanga kwa
Inatoka. Hakuna sharti hiyo. Sio sharti lazima kuingiliwa. Unaweza kutoka kwa sura nyingine yote. Ndio wewe sasa, una wewe kama ni mume utakuwa na khiari. Ushafahamu bana, umwache au umchukulie kwa bwana, hiyo imetoka kwa njia isiyokuwa ya kuingiliwa basi. Mfahamu? Anasema walau qalat liwaliha zawijni bi alf, mtoto yule anayetaka kuolewa akamwambia walii wake, ambaye huyu anayeolewa sio nani, sio huyo wali, sio wali mujbir, shafahamu, sio baba na babu. Akamwambia zawijni bi alf, niozeshe kwa elfu, ikiwa shilingi 1000, ikiwa dola 1000, itakavyokuwa 1000. Fanaqasa anhu, akazipunguza. Saha nikahu bimahri lmithli, ndoa itasihi kwa mahrul mithli. Wala yushtaratu lisihati nikahi dhikru lmahri, wala haisharatizwi katika kusihi ndoa kutaja nini? Mahari. Hakuna sharti ya kutaja mahari kwa sababu mahari si nguzo. Falau lam yadhkur shay'an, lau hakutaja kitu, shafahamu, haikutajwa kitu, au dhukira majhulan, imetajwa kitu kisichojulikana. Fahamu bwana, nimekuozesha kwa mahari ya mmoja katika watumwa wawili bila kuainisha. Anasema saha nikahu wa wajaba mahrul mithli, ndoa imeswihi lakini itawajibika nini? Mahrul mithli. Mfahamu eh?
Swali kidogo hapa, amesema lau qalat liwaliyi, maanake huyo mwanamke akimwambia walii wake,
Ndio
kwa inafaa mwanamke kumwambia walii wake kaniwezeshe kwa
si ndio tulivyosoma kwenye miftahi shekhe, mtoto akiwa anayeozesha si baba wala babu, anayetoa idhini ni nani? Si mwanamke? Ndio yeye atasema yeye niozeshe kwa mahari kadha.
iko sahihi.
Sio lazima thaiba, inaweza kuwa ni bikra, lakini wali sio baba wala babu. Wali ni ndugu, ni ammi na wengineo. Hao hawana haki ya kumwozesha bila idhini yake. Wanayofaa kuozesha bila idhini yake ni nani? Ni baba na babu tu. Baba na babu wao ndo wanaweza kuozesha bila ya idhini ya mtoto.
Sasa ikiwa ni baba na babu, lakini kiamua kukumrudisha mwenyewe kwamba mwambie mwenyewe,
Nani amwambie mwenyewe?
yaani ikiwa ni baba huyo ameamua kumkaribisha mtu fulani mwanao, bwana ametokea mtu aseme nataka kiasi gani,
Hiyo masala mengine kumuuliza hivyo ni masala mengine. Hapa ni yeye katoa idhini, yeye mtoto wa kike moja kwa moja. Masala ya kumuuliza, kumshauri ni masala mengine. Hapa hakuna masala ya ushauri. Naam.
Na baba atakapokuwa amekuwa ni mujbir, yeye ndo anataja mahari au nani?
Ndo ataamua yeye baba au yule mtoto wa kike anaweza kusema yeye. Wanakaa wenyewe, wanakaa wanapanga, ni mambo ya kukubaliana tu. Fahamu? Wayushtaratu an yudhifa almutaaqidani alinkaha au nikah ila zawj, na inalazimika kuegemeza wale wanaoozeshana wale ile inkah au ndoa kwa mume, shafahamu bana, Kuwa zawajtuka binti, na yule atasema qabiltu zawajaha au tazwijaha au nikahuha. Shafahamu? Ila zauji lau wakala, lau kawakilisha mume, kawakilisha, kamwakilisha mtu amkubalie nini ndoa yake. Kwa hiyo lazima ile ndoa iegemezwe kwa nani? Kwa mume. Fayaqulu alwali, wali atamwambia yule wakili, liwakili zauji, zawajtu fulanatan min muwakilika fulani, nimekuozesha fulani, nimemuozesha wakala wako fulani, huyu mtoto wa kike fulani. Ushafahamu? Asije akamwambia zawajtuka, amwambie zawajtu fulanata min muwakilika fulani. Ushafahamu? Fayaqulu alwakil qabiltu nikahuha lahu, lazima hizo. Ushafahamu? Nimekubali kumuolea yeye. Walau kana alqabilu waliyu tifli, Ushafahamu? Na lao atakuwa yule mwenye kukubali ndoa ni wali wa yule mtoto. Wanahu falhukm kama dhukira fil wakili, hukumu yake ni kama ilivyotajwa katika wakili. Anamkubalia ndoa ni wali wake, maanake yule mtoto wa kiume mdogo anaozeshwa, anaye nani? Mdogo. Kwa anayekubali nani? Wali wake. Pia atasema nimemkubalia mwanangu. Fayaqulu waliyu almar'a zawajtu fulana min ibnika, nimemwozesha mtoto wangu fulani na mtoto wako fulani. Fayaqulu qabiltu nikahuha lahu. Waliyaqul wakilu lwali, na aseme wakili wa wali lizauji, zawajtuka binta fulani, nimekuozesha binti ya fulani. Wewe umewakilishwa, wewe si wali, wewe nani? Ni wakili. Kwa hiyo unatakiwa usema nimekuozesha binti wa fulani. Mfahamiana hapo? Wallahu alam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.